Kwema.
Mambo yanaenda Kwanza ni kupongeze kwa performance yako nzuri ambayo umeionyesha kwenye michezo kadhaa tokea ujiunge na Simba Sport Club kwenye dirisha dogo.
fresh kabisa.
Pengine siri ya mafanikio yako ni nini hasa, Kibabage?
Kujituma, kutokata tamaa, kufuata maelekezo ya mwalimu.
Kibabage, tangu umejiunga Simba umekuwa na kiwango kizuri na mashabiki pia wamekupokea kwa moyo mmoja na sapoti yao. Una lipi la kuzungumza na uliwahi kuzungumza kwamba ilikuwa ni ndoto zako kucheza Simba?
Yaani kucheza Simba hiyo watu walifanya vibaya. Aha, ila tu nilisema ni ndoto ya kila mchezaji wa Kitanzania kucheza klabu kubwa. Kucheza klabu kubwa, nasema nimecheza Yanga. Kwa hiyo nilikuwa na wish one day. Yaani hiyo ipo, kuna hizi klabu kubwa zote. Kwa hiyo unakuwa hata mwenyewe katika career yako kuna kile kitu unajipa, hata ukistaafu unasema una kitu cha kumsimulia mtoto wako, kumwambia nimecheza pale, nimecheza pale, nimefanya hivi, nimefanya hivi. Sasa shida inakuja, umecheza nini, umefanya nini? Ndio kitu ambacho kinachokuja, ndio ambacho tunakipambania sasa hivi.
Mapokezi ambao wamekuonyesha mashabiki na kile ambacho unakitoa mpaka hivi sasa, unahisi tayari kimetosha au bado una kingine zaidi cha kuonyesha mashabiki wa Simba?
Bado na ndoto na pia na imani Simba ndo nimekuja msimu wangu wa kwanza. Tuendelee kusapotiana tu. Ni hilo tu, na imani tutafika.
Kibabage, kuna pressure kiasi gani kucheza Simba Sport Club?
Hamna pressure.
Hamna pressure yote kucheza Simba Sport Club.
Nafasi unayocheza alikuwa akicheza Shabalala, lakini pia ni kama Simba akawa anatafuta mtu mwingine kuja kufanya pengine zaidi ya alichokifanya Shaba akiwa Simba. Mpaka hivi sasa ulichokionyesha mashabiki wanafurahishwa nacho, pengine malengo yako ni kufanya zaidi ya hicho?
Shabalala alitoka hapa, alikuwa bora, alikuwa kapteni. Amekuja mtu, nikaja mimi. Hakuna mtu, kila mtu ana, yani naweza nikasema kila mtu ana, naweza nikasema sio nitumie lugha gani. Yaani kila mtu Cha tofauti.
Ana kitu chake cha tofauti.
Kila mtu ana kitu cha tofauti. Cha kwanza, cha pili, ukiangalia huwezi kufanya mimi niwe kama Shabalala. Shabalala ni legend. Kashamaliza, kafanya kila kitu kwenye mpira. Na hamna mtu asiyejua. Kwa hiyo tupo katika harakati za kupambania ndoto yangu mimi kama mimi na kufanikisha malengo ya klabu kufika ninapohitaji.
Kuna pressure kama alivyouliza mwanzo kwamba umetoka Young Africans, umecheza vizuri, mafanikio, umekuja Simba, kwamba ile huku nisipoonyesha mashabiki watanichukuliaje?
Pressure unaitengeneza mwenyewe mchezaji. Pressure unaitengeneza, mpira hauna pressure. Kwa hiyo inategemea na wewe hiyo situation unakutana nayo muda huo unaiendo vipi.
Kibabage, kuna malengo ya timu na malengo ya mchezaji. Malengo yako hasa kwenye msimu 2025 2026 ni yapi?
Malengo yangu kusaidia klabu yangu kutimiza malengo yake.
Umecheza dabi dhidi ya Young Africans iliyopita. Kwanza mnakutana na timu ambayo ushacheza, wachezaji mnafahamiana. Kulikuwa kuna ugumu au tofauti ulikuwa wapi? Umetoka Young Africans huko Simba lakini mmekutana.
Dabi ni mechi ngumu. Hamna kama mnajuana, ni dabi ni ngumu. Dabi ni dabi tu. Simba nao wanapokutana na kucheza inakuwa mechi. Kwa hiyo nilijisikia furaha kwanza kucheza na mechi kama hiyo. Unajua mchezaji yote anapocheza dabi anakuwa ni mechi kubwa. Ni mechi ambayo ni imebeba hisia ya nchi. Kwa hiyo inakuwa poa sana.
Kibabage, umecheza dabi kama ambavyo ametoka kuuliza swali. Kwenye ile mchezo hongera sana, ulicheza vizuri sana.
Asante.
Japo maoni mseto kusema man of the match, wapo ambao walirudi kusema Kibabage alistahili kuwa man of the match. Inapofanyika jambo ama unapofanya kazi ambayo wewe mwenyewe huwa unaifanya, wakati mwingine huwa unajipa asilimia kwamba leo nimecheza vizuri, na kuna siku nyingine unasema leo nilikuwa na siku mbaya kazini. Izungumzie siku yako binafsi ukijipima wewe mwenyewe kama Kibabage kwenye mchezo.
Siwezi kusema kwamba nimecheza vizuri au nimecheza vibaya, nitakuwa siwezi kujifanya analysis mimi mwenyewe, ni sio Mungu. Ila tu kikubwa nachosema nakizingatia zaidi kupokea yale maelekezo ya mwalimu, sababu baada hata game mwalimu pia mnakuwa wanafanya analysis mechi ilivyokuwa, kuna mapungufu yalikuwepo, kuna mazuri. Kwa hiyo pale kwenye mazuri utaboresha zaidi ili kuwa bora zaidi, kwenye mapungufu utarekebisha ili kuwa next time kuwa better zaidi.
Hata wale waliosema kwamba ulistahili kuwa man of the match hawakukosea.
Walochagua man of the match pia sitaki kuwahukumu, hawakukosea kwa sababu wao wanaona kwa kila kitu. Kwa hiyo na imani kama ningekuwa man of the match mimi ningepewa. Ina maana amepewa mtu mwingine, maana alistahili kuwa man of the match.
Kweli ulipania ile mechi?
Hamna, kwa nini upanie?
Maana picha zinazopostiwa sema mbona kama Kibabage alipania, alitaka dabi.
Hamna, ni mechi, ni maneno tu ya kishabiki bana, unakuta mtu wa huko anaongea hivi, wa huko anaongea hivi, kwa hiyo ni inakuwepo tu, ni kazi, ni kitu cha kawaida tu hivyo, ila kuja kwa mchezaji mwenyewe kila game una take serious sababu ni kazi.
Shukrani sana.
Asante sana.